Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza.
Lakini unafagia hivi hivi tu bila kutia maji. Kwa nini lakini? Haya, angalia. Nguo ya baridi iko wapi? Sweta kwa nini hukuvaa?
Kama la mara ya kwanza uliweza kunidanganya la Diana. Mpaka tumefikia sehemu wasangalau mambo yakawa wazi. Haya, huyu Rebecca naye binti anafanana copyright kabisa na yule Diana. Copyright. Yaani wameshindwa ku
Vipi? Karibu.
Asante.
Karibu. Una wasiwasi?
Hivyo naona umeniletea nguo na kila kitu, kajua ndo basi tena.
No, hapana. Yule mwenda wazimu alinivuruga. Unajua alifanya nini? Yaani siku ile nilikwambia aliniweka kikao. Kaendelea na vikao, vikao, sijui ndani huku kelele haziishi, wamekuja ndugu zake, sijui tumekalishwa vikao, tumeshauriwa, nikaona huyu ngoja nipeleke hizi alafu nitamuonesha.
Huu mguu ya imekuja nayo ni mguu ya mchungaji kumuulizia. Sijui iko bau kaitoka.
Be?
Nasema huu mguu ambaye imekuja naye hapa ni mguu ya mchungaji kumuulizia kama iko ama la.
Eh. Sasa wewe mguu wa mchungaji unakuwa nao vipi wewe wakati wapo na kuona mguu huo huko kwako?
Yani kwa kuwa nimekuja kumuulizia mchungaji.
Ah, Kiswahili chako ni kigumu.
Kama cha kwako laini hiyo.
Mchungaji hayupo, alitoka muda tu, alikuwa ameenda huko kwenye mavikao yake.
Oh.
Eh.
Alienda kwenye mavikao.
Mm.
Ah, sawa. We unaendelea na shughuli hapa eh?
Nilikuwa napanga viti kanisani leo, kuna watu wana ibada.
Oh.
Mm.
Safi sana. Sasa unajua kwenye ile ya nani ya eh?
Sogea tu huko. Sogea huko.
Ah, si tunakaa karibu tu, kwani kuna shida?
Sogea huko.
Sasa nisogee huku, kwani tukikaa karibu hapa ni nini?
Sogea.
We sikiliza Beka, nikwambie.
Basi kaa mwenyewe, mi niende. Mi siwezi kukaa na wewe tumesogeleana hivyo.
Kwani ni vibaya kukaa? Si ndio tunasogeleana?
Sogea huko.
Sisi ni watoto wa Mungu.
Ndio.
Lazima tukae karibu.
Sio hivyo sasa, sogea tu huko. Kwani lazima unisogelee mpaka huku?
Sasa kwani hamna ubaya? Kwani
Sogea huko. Nakokotola.
Eh?
Nakokotola.
Hata wewe. Kwa hiyo ndio mambo yako wewe. Kwa sehemu hii tumekaa hapa, biashara kuambiana matusi sio vizuri. Lazima tuende kwa mbele kwa
Nitakupiga kwa sababu unataka kunisogelea. Si usogee huko ndio uongee nikusikie. Ni lazima unisogelee mpaka huku.
Kwa mwendo ni huu, mdogo mdogo mpaka kileleni.
Ndio maana nakupenda.
Umeona eh? Mtoto wewe, kuwa makini. Kuwa makini sana. Usije ukanivuruga kama huyu.
Siwezi kukuvuruga.
Ila kwa mambo yako ninavyokuona
na bado.
Usiniue tu mtoto. Usiniue.
Siwezi kukuua, nakupenda.
Sawa. Usinivuruge.
Siwezi.
Sawa. Nipe raha, nipe raha. Nipe raha mzee wa Dar es Salaam ili niweze. Twende ndani, twende ndani, twende ndani, hakuna kuchelewa, hao watarudi sasa.
Sasa tukikaa hivi unakuwa muoga. Kwa nini unakuwa muoga?
Unajua wewe utapata laana.
Eh?
Utapata laana.
Ya nini?
Hapa ni kanisani, unafanyaje mambo ya kishetani?
Sasa hii ni mambo ya kishetani wakati
Utanisogeleaje huku wakati wewe mwanaume na mimi mwanamke?
Sikiliza wewe, hapa mjini wewe unatakiwa kuwa mjanja, usiwe kama hivyo mtu labda umetoka sawa.
Wajanja ni watu wote waliookoka wamempokea Yesu Kristo na wakai wakasogeleana sogeleana hivyo mbele ya madhabahu ya Mungu. Ukoje?
Kweli.
Yaani katika watu ambaye wanatakiwa kuolewa mapema ndo huyu. Lakini kwa msichana mwingine hapo tayari wameshasogeleana hapa na yeye kashasogelea, hajui hata tuko kwenye mazingira gani. Yaani Mswahili bwana. Bora hata huyu. Huyu ni Mswahili lakini Mswahili ambaye ametokea huko sijui maeneo gani. Anaonekana kidogo kweli wanafaa kuwa naniliu. Nafaa.
Mzee, usikimbie nyumba yako. Unakimbia nini mzee bosi?
Kalokolo.
Naam.
Wewe umetoka wapi?
Mbona muda mrefu? Mbona muda tu?
Usinitanie wewe.
Serious. Bosi masiara bwana. Muda mrefu sana.
Imekuwaje wewe?
Kuhusu nini? Wewe si umeniambia nikazunguke baadaye nikarudi.
Ulikuwa wapi?
Nakwambia muda mrefu nimekuja, muda mrefu nimezunguka garden, nimeangalia mechi vya kutosha, nikaona jinsi gani watu wanavyocheza mechi zao.
Wewe. Mechi gani?
Wanapambana, wanaishi.
Mechi gani? Mechi gani?
Mzee, si kombe la dunia. Huko mitaani huko watu nao.
Ulikuwa unaangalia kombe la dunia? Wewe umerudi saa ngapi?
Muda mrefu mzee, niko garden kule.
Umepita wapi? Mamako yuko wapi?
Nani? Mimi najua basi, labda nikuulize wewe.
Yuko wapi?
Mimi ndo nimerudi. Mzee, wasiwasi wa nini? Nini shida iko wapi?
Mimi nimeshinda hapa.
Mbona unajishuku?
Nimetoka nje kidogo na kukuta ndani.
Sasa mimi mgeni.
Wakati
Mimi sio mgeni mzee. Mzee hajarudi.
mamako yuko wapi? Kweli?
Serious hajarudi. Mzee jamini, mbona unakuwa na wasiwasi?
Haya, mimi niko ndani.
Sasa mzee. Lakini msumari huwezi kufunika shuka. Baadaye utachomoza tu. Ipo siku. Baadaye mzee. Pampalila pampa, chukulia pipa, pam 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 pam. Habari yako boss?
Alafu nikianzaga kuongea unanitaga mimi mkorofi, sio bosi unachonga sana. Kwa hiyo tangu nilivyoondoka, yani sasa hivi ndio natoa samaki.
Vipi?
Tangu nilivyoondoka ndio natoa samaki.
Bosi wangu. Na tatizo wewe hutaki kuuliza kwamba nini kimejiri, ulikuwa wapi au ilikuwa nini kinachoendelea. Una hapo tu ndo tunapokosana.
Nikuulize ulikuwa wapi wakati nimekuacha nyumbani? Si nimekuacha nyumbani, unaweza nikuulize wapi ulikuwa wapi vipi?
Naomba nisikize bosi wangu.
Ulipoondoka na mimi niliondoka. Unanielewa? Bosi ali
Kwa hiyo mimi ni
Bosi aliniruhusu nikaenda kwa kina Hasani.
bosi gani?
Eh? Si bosi wangu nani Mzee Robert? Mzee Robert aliniruhusu na mimi baada ya kuondoka aliniruhusu na mimi niende kanisani.
Kanisani?
Eti kanisani.
Kanisani wakati mimi nimetoka kwa nani mchungaji sasa nganiambia ulikuwa naye kanisani wewe. Mimi si nimetoka kwa mchungaji.
Kwa kina Hasani. Nilienda kwa kina Hasani. Alafu bosi wangu unashindwa kuelewa kitu kimoja. Kwamba mimi nikishapiga vazi hili, chakula ni dakika 2 mama. Dakika 2 tu nadhani unanisahau. Hapo dakika 2 tunachemsha. Mtoto yuko wapi?
Hivyo
Nani? Je yuko wapi?
kalala.
Kalala.
Next time ujinga staki. Na nikiingia mwenyewe kupika sasa hivi huli. Robo saa tunataka chakula kile kimeiva.
Mimi napika chakula cha shida
Nimeshakwambia robo saa chakula kimeiva, nikipika mwenyewe huli.
Ondoa shaka, mimi nachanganya kila kitu, wali humo humo, samaki humo humo, mbona kinaiva muda huu?
Achana hiyo.
Watu wananiparama hawa. Wananiparama mimi jamani. Ah!
Hebu twende
Mbona sasa unaona kama teka?
Nataka nini?
Siku hiyo mzee.
Hebu geuka. Ulikuwa unamwambia nini mke wangu?
Na mnamwambia kuhusu nini sasa?
Unamweleza nini kule jikoni?
Ah, naweza kuhusu nini wakati mimi nilikuwa napika samaki, mimi nilikuwa nakaangiza mzee. Nimweza nini sasa? Mzee, basi mbona siku hizi unaninyonga nyonga sana?
Wewe unamhadisia sijui wewe ulivyotoka na mimi niliambiwa nitoke, wewe nilikutuma ukamwambia hivi.
Nimemwambiaje? Nikamwambia ulipoondoka na mzee akaniruhusu niende kanisani.
Umechoka kazi eh?
Hapana mzee wangu.
Umechoka kazi.
Hapana mzee wangu.
Unataka nikutimue kazi?
Hapana mzee wangu.
Nitawatimua wote wewe na yeye.
Hiki si ndio kibarua changu mzee. Hii si ndio kazini. Mzee, hata nyumbani unajua niko kazini mzee. Hapo siku hizi umekuwa mkunipuliza.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza Kalokol. Unajua kitu gani kinachoendelea kwenye familia yangu sasa hivi?
Sasa mzee, wewe ndio baba kichwa cha nyumba na wewe ndio kiongozi katika hii familia. Mimi nitajua nini? Maskini ya Mungu. Nitajua nini maskini ya Mungu katika kinachoendelea? Wewe ndio unajua, wewe ndio unajua taratibu zako.
Sasa nisikilize.
Nani anaingia, nani anatoka.
Sitaki ugusane gusane na mke wangu.
Nacheza naye mbali.
Nimekuleta hapa kwa ajili ya kufanya kazi za ndani, sio kufanya kazi kwenye mwili wake. Sio kufanya kazi huko karibu naye unamuuliza hiki, wewe unamuuliza wewe umekuwa mume.
Ni sawa.
Kalokolo, chakula tayari au? Wewe Kalokolo.
Umesema?
Chakula tayari?
Nimwambie tuko pamoja.
Wewe Kalokolo.
Kinakuiba.
Ala. Nusu saa tayari kishapita.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Imba, imbeni malaika.
Za kwako.
Nzuri tu mama mchungaji, sijui za huko nyumbani.
Unafanya nini hapa?
Nimekuja kufanya usafi.
Beka.
Kwani mama mchungaji kuna tatizo? Mchungaji kanikumbatia. Hii napata upako asubuhi asubuhi. Mchungaji kanikumbatia. Bagosha.
We Rebeka.
Abe.
Abe, hebu njoo nisaidie kupasua hapa.
Hii mayo nanogaga.
Na mimi nachoka jamani.
Mayo.
Nini?
Hii. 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 Mama mchungaji.
Kafanya nini?
Mama mchungaji mwanamke anaendesha ligari. Bagosha. Mama mchungaji anaendesha ligari nakwambia.
Ndio. Kwani ana moja wanayo magari.
Kumbe huku mjini na wanawake na wanaendesha magari.
Oh, mjukuu wangu mwanangu, shamba huo.
Yeah! Nakwambia kakaa kwenye ligari lile anaendesha afa kanikumbatia.
Ndio. Kafanya nini? Amefanya nini?
Kanikumbatia.
Anakukumbatia kwa miajili gani? Sasa ni kazi, ni kazi tu. Achana naye, usiwe karibu na Shakira, usiwe karibu na mwanamke yule Mswahili. Sitaki, ama sivyo nakuachisha kazi. Nakuachisha kazi.
Basi mayo.
Sasa wewe pasua hizo kuni ukachochee pale.
Nina kesi. Yeah.
Tena umenikera. Umenikera Rebeka wewe. Ha. Mimi nakupeleka unakwenda kwanza ushoga na Shakira. Unajua
Nitaenda kuangalia li video. Ha. Hili redio, ili gari lina redio.
ushamba.
Bagosha, hii mjini kuzuri.
Nipe nishinde naye.
Bwana mimi bwana unajua nimekuitia nini?
Alafu mtoto anatoka shavu. Anatoka shavu japo tuko kwenye mazingira tembele tembele, mazingira ya mchicha mchicha.
Ulishaniambia kwamba huyo ni mtoto wako, umemchukua wewe, utamjua wewe. Leo inakuwaje leo najidai wewe unampenda sana na unamfahamu? Unamfahamia kuanzia wapi?
Ah, unala kwako? Unala rohoni wewe.
Umemaliza?
Ah, unala rohoni.
Umezungumza? Sikiliza. Tena nisikilize.
Mzee, kwenye mkataba wa kupigana kupo. Tumeliandika.